Leo katika kipindi chetu cha Mgeni Leo tumepata bahati ya kwenda kumtembelea huyu ni katibu wa taasisi ijulikanayo kama Dar es Salaam Agriculture Foundation. Yeye ni katibu na hii taasisi inajihusisha na swala zima la kilimo. Hivyo basi tutapata historia fupi kidogo ya kikundi chao, lakini pia leo tutapata faida ya kilimo cha mpapai au mipapai. Pia unaweza ukajionea kuna baadhi ya miche hapa lakini pia tutaweza kupata faida yake. Bwana, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Adam Kesi, kama ambavyo umekwisha kutangulia kusema, mimi ni katibu wa taasisi isiyo ya kiserikali inayojihusisha masuala ya kilimo inayoitwa Dar es Salaam Agriculture Foundation. Taasisi hii ambayo makao yake makuu yapo hapa wilayani Kinondoni, sehemu za Kunduchi Tegeta. Taasisi ambayo ilizinduliwa mwezi Agosti mwaka jana katika viwanja vya Nane Nane pale Morogoro
Unaposema mwaka jana, labda ni mwaka gani?
2022 mwezi wa 8.
Sawa sawa.
Pia nitasimama katika nafasi yangu ya kitaaluma. Mimi ni afisa kilimo kutoka katika taasisi hii ya Dar es Salaam Agriculture Foundation, na tunafanya shughuli hizi za kilimo sio hapa Dar es Salaam, hata nje ya Dar es Salaam, na ndio maana tukasema foundation. Misingi yetu iko sehemu nyingi. Na niseme kitu kimoja ndugu mtangazaji, au nikukumbushe kitu kimoja ndugu mtangazaji. Dunia sasa inakabiliana na janga kubwa la kukabiliwa na njaa, na kwa bahati nzuri tumepata rais ambaye ana uono wa mbele sana, ana uono wa kinamna tofauti. Shukrani pia kwa waziri wake wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Ni waziri mchapakazi sana, ni waziri mbunifu sana. Amekuja na mipango mingi ya kufanya kilimo kiwe biashara, kilimo kiwe ajira. Kama unavyofahamu, soko la ajira limezidi kudidimia katika nchi hizi zinazoendelea kutokana na ongezeko la watu. Vijana wengi wanamaliza shule, lakini ajira imekuwa ni kitendawili. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kushirikiana na waziri wa kilimo na taasisi zingine zote ambazo zina mechi katika masuala ya kilimo na mifugo, wamekuja na mpango mkakati wa kufanya kilimo kiwe ajira, la kuondoa suluhisho la upatikanaji wa ajira. Kwa hiyo wamelenga katika nyanja ya kilimo, na ndio maana walitengeneza mikakati mingi na sera nyingi. Kama utakumbuka, walifanya uzinduzi wa kuzindua kitu kinaitwa block farming. Walitengeneza block farming nyingi sana na bado wanafanya jitihada hizo. Kwa hiyo sisi kama Dar es Salaam Agriculture Foundation ambao ni wadau kisheria, ukienda katika sera ya kilimo ya taifa, kitabu cha sera ya kilimo ya taifa kama unavyoona,
Ndio, unaweza ukakiona hapa.
humu inatoa nafasi na ina kisheria wadau wakuu wa kilimo ni sisi taasisi zisizo za kiserikali pamoja na wakulima pamoja na wafanyabiashara wa mazao ya kilimo na watu wengine ambao wako mustakabali katika masuala ya kilimo.
Ndio. Umezungumzia swala zima la block farming. Sasa tunatambua huu mradi unaitwa BBT. Sasa hii BBT ilihusisha baadhi ya vijana na tayari walishakwenda katika ile kozi ya kujifunza kuhusiana na hili swala zima la kilimo. Je, nyinyi kama kikundi cha Dar es Salaam Agriculture Foundation, je, mlishapata bahati hiyo?
Ndio maana nikatanguliza shukrani kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na nikatanguliza pia shukrani kwa Waziri Bashe. Mchakato ule ulienda vizuri kabisa ndugu mtangazaji, na mchakato ulikuwa wa uwazi kabisa, na sisi tulipeleka maombi yetu kama taasisi ambayo ina vijana wengi 17 kwa ajili ya kuingia katika ule mradi. Lakini unapozungumzia vijana katika nchi hii kwa maana ni nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani pia wali apply katika kuingia katika ule mradi.
Ndio.
Unajua awamu ya kwanza kulitokea na vijana zaidi ya 800 walioomba pale, na kwa kuwa serikali ilikuwa imeandaa maeneo mawili tu kule Bai na Chinangali kule Dodoma. Sasa kutokana na bado serikali inatengeneza maeneo mengi, block farm nyingi za vijana kupita kwenda kujifunza. Kwa hiyo awamu ile ilienda wanafunzi vijana kama nafikiri si chini ya 300 400. Kwa hiyo bado serikali ipo katika mchakato, na sisi tuna imani kama Dar es Salaam Agriculture Foundation kwamba tutapita katika mchakato huo na vijana wataenda kule kujifunza na kufaidi matunda ya mama katika kilimo na kufaidi sera ya kilimo pia na kufaidi ubunifu wa Waziri Bashe katika kilimo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, na pamoja na vijana wengine ambao wapo katika taasisi yetu, wakae tayari kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo katika uweledi zaidi, ili kilimo kama vile lengo lilivyowekwa kuwe biashara na kuwe ajira.
Nakumbuka mwaka jana sikosei, maadhimisho ya Nane Nane yalifanyika pale mkoani Mbeya na waziri mkuu alipokuwa anafunga ile Nane Nane, basi alitoa maagizo pale kwamba kwa kila wilaya waweze kuandaa block farming. Vipi nyinyi sasa katika wilaya yenu, vipi tayari mna block farming? Kwa sababu mkiwa mnategemea labda ile block farming ya nani ya vijana kama program huwa bado. Sasa nataka nifahamu nyinyi katika wilaya yenu vipi huu mpango wa block farming?
Katika wilaya yetu mpango wa block farming bado ulikuwa haujafika, lakini shukrani ziende sana kwa mkuu wa kitengo cha kilimo katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, lakini kwa sasa mzee amestaafu na benchi lake lote, dawati lake lote, maana maafisa kilimo katika wilaya yote. Tulikaa kule Morogoro mwaka jana, tulikaa tukakutana nao, tukawa tunajadiliana kuhusu namna gani tunaweza kufanya kitu kama hicho katika wilaya yetu. Na mkuu wa idara ya kilimo alielezea kwa upana na alielezea nia na madhumuni, na alishukuru sana baada ya kuona wadau kama sisi tumekuwa tuko karibu naye katika kumuunga mkono. Kwa hiyo wana eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya vijana kupata mafunzo ya kilimo, eneo ambalo lipo maeneo ya Kilolo, Malolo wanaita Mabwepande, nje kidogo ya Dar es Salaam, lakini sasa hivi panakaribiria kuwa na umjini, lakini halmashauri imetenga eneo lile, vijana wanapata mafunzo pale, vijana wanajifunza. Na tulikaa chini kuongea katika hili namna gani tuweza kuhamasisha vijana hapa mjini. Labda nikukumbushe kidogo ndugu mtangazaji, wimbi la vijana wengi wamekimbilia mjini kwa ajili ya kufanya tu biashara na mambo mengine, lakini sio kilimo.
Ndio,
Lakini sasa hivi tunataka sisi, kwa mfano Dar es Salaam Agriculture Foundation, tuwazindue vijana wafahamu kilimo ni ajira, kilimo ni biashara na kilimo ni utajiri. Nikukumbushe, wakati tunasoma kulikuwa kuna kitabu kinasema kama unataka mali utaipata shambani.
kama unataka mali utaipata shambani. Basi na hapa juzi nadhani takriban miezi miwili hivi imepita au masikosei ni mwezi mmoja, kulifanyika summit hapa ya chakula barani Afrika, na tulipata bahati hii summit ilifanyika ndani ya nchi yetu katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Nyinyi sasa kama Agriculture, Dar es Salaam Agriculture Foundation, vipi mlipata bahati ya kushiriki?
Sisi Dar es Salaam Agriculture Foundation tulishiriki, na nashukuru nilikuwa na mwenyekiti wangu mpambanaji ndugu Hussein Saidi Mwanjelwa. Tulifika siku 4 za ule mkutano. Tulishiriki kwa kiasi kikubwa na tulikutana na wadau na wakulima mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani. Unajua, ulikuwa ni mkutano mkubwa wenye lengo zuri, wenye lengo la kusaidia dunia inapata namna gani chakula. Na nikuambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, Watanzania wanatakiwa wafahamu kwamba nchi yao ni kati ya nchi zilizobarikiwa sana duniani katika swala la kilimo. Tuna ardhi nzuri ambayo inafaa kulimwa, tuna muonekano mzuri, tuna mabonde yenye maji na yenye rutuba sana. Kwa hiyo mkutano ule Tanzania ikiwa kama mwenyeji, na nikiendelea kumpa kongole Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wake Bashe na viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi wanaoifanya katika kuona kilimo kinashika hatamu na kilimo kinakuwa ajira na kinakuwa biashara ni kubwa sana, kiasi kwamba ule mkutano ulihudhuriwa na wadau wengi duniani.
Ndio. Ndio.
Na mimi nikukumbushe wakati nilipokuwa pale kwenye ule mkutano nilikutana na marafiki wawili.
Nataka ndio. Ndio, ndio.
Mmoja anaitwa Devota Smith, yeye alikuwa anatoka Australia. Yeye ni mkulima wa miwa kule Australia. Nilizungumza naye mambo mengi sana, tukabadilishana mawazo. Lakini mwingine alikuwa anaitwa Sheikh Mustafa, yeye anatoka Algeria, analima parachichi. Pia tulibadilishana mawazo, tukasema tutatembeleana na tutatengeneza kitu kama ushirika, kwa sababu tayari mama amefungua milango ya kibiashara juu ya kilimo, milango ya uwekezaji na milango ya urafiki juu ya kilimo. Vijana wa Tanzania watakiwa wachangamkie hizo fursa, lakini pia vijana ambao wako karibu wafike katika ofisi za Dar es Salaam Agriculture Foundation wapate kujiingiza. Kilimo ni faida kubwa, kilimo ni mtaji, kilimo ni utajiri. Leo Kariakoo yote ile imenunuliwa, majengo ya Kariakoo ya magorofa, ndugu yangu, nikwambie, nikuibie siri, wale ni watu kutoka Mbeya, kutoka Songea, Wakinga wale ambao zamani walikuwa hawajui hapa Kariakoo, lakini leo ndio wamejenga yale magorofa makubwa.
Ndio, ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nikwambie kilimo ni namna gani kinavyoweza kuleta utajiri katika dunia.
Umezungumzia Dar es Salaam, unaendelea kuizungumzia hivyo Dar es Salaam Agriculture Foundation. Tunataka tufahamu mnapatikana wapi na ofisi zenu zipo wapi labda?
Dar es Salaam Agriculture Foundation tunapatikana maeneo ya Kunduchi, maeneo ya Kunduchi ambapo ofisi mama ipo maeneo ya Mji Mpya Kunduchi, lakini tuna matawi yetu sehemu nyingi, mfano Kionda Morogoro, tuna Mkata Tanga, tuna Korogwe Tanga pia tuna wanachama, lakini pale Tegeta pale kwa Ndevu pia tuna ofisi ndogo. Kwa kifupi tu tumeenea sehemu nyingi kwa wilaya ya Kinondoni na tunafanya kazi ya kuhamasisha vijana katika kilimo.
Sawa sawa. Tulikuwa tunapata faida au historia fupi ya Dar es Salaam Agriculture Foundation, ni kitu gani, ni nini na kinajishughulisha na nini. Basi tunataka tujue sasa. Hapo awali tulisema kwamba leo tutapata faida ya kuhusiana na swala zima la kilimo cha mpapai. Mtaalamu, wewe ni afisa kilimo wa Dar es Salaam Agriculture Foundation. Hebu tunataka tufahamu kwamba mpapai ni nini na una faida gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi hapa tunaita papai, lakini lile linaitwa Carica papaya. Carica papaya ni lugha ya Kilatini.